Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi imechukua utaratibu wa kimataifa wa kuandaa hesabu za serikali katika mtindo jumuishi, kwamba zamani tulikuwa tunasema hizi ni za wizara hii, hesabu hizi ni za wizara hii, hesabu hizi ni za wizara hii, hesabu hizi ni za wakala huyu, hesabu hizi ni kampuni ya serikali. Sasa hivi hesabu zote zinawekwa pahala pamoja ili kuongeza uwazi. Ukitaka wizara unaipata pale pale, ukitaka taasisi fulani ya umma unaipata pale pale, ukitaka sijui wapi na wapi unaipata pale pale, kwenye hesabu moja jumuishi. Huu mtindo, Tanzania ndio nchi pekee Afrika kusini mwa jangwa la Sahara tunaotumia huu mtindo. Tanzania ni nchi pekee na namba moja kwa kiwango cha uwazi wa hesabu za umma. Lakini kama ilivyo ada, viongozi wa upinzani wameamua kujikita katika kusema uongo na kupotosha na kufifisha kila jambo jema ambalo Tanzania na serikali ya CCM tunafanya. Kenya hawafanyi hivyo, Uganda hawafanyi hivyo, Rwanda hawafanyi hivyo, Malawi hawafanyi hivyo. Sisi peke yetu tukasema ili kuhakikisha kuna uwazi chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania, akasema chukua hesabu zote, weka kwenye kitabu kimoja, waone wa Tanzania. Lakini hili watu wa upinzani hawaoni, wanalipotosha. Kwa sisi tunataka kuipongeza serikali kwa mtindo huu mzuri wa kuweka hesabu zote jumuishi, kutengeneza consolidated financial statement ama kuandaa hesabu jumuishi za serikali zote kwa pamoja ili kuendelea kuhakikisha kuna uwazi wa pesa ya serikali, pesa ya walipa kodi wa Tanzania. Kwa nilipenda Watanzania wakafahamu mtindo tunaotumia kwanza ni mgumu, lakini kila kitu kizuri sio kirahisi. Ndio maana tunaendelea kusema yale yote ambayo mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali ameyaona kama maono yake na ugunduzi wa ukaguzi wake, yote kwa ujumla wake yafanyiwe kazi kwa utimilifu na serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika na wakala mbalimbali wa serikali.